Mwanaume huwezi ukaweka bleach ambayo anaweka sana mtoto wa kike. Umeona hapo kwamba unakuwa una disappoint watu. Watu bleach nyingine tofauti na hiyo ya mvi mvi, hiyo inakukata kwa sababu upande wa pili kule alikuwa anatumia mtoto wa kike ambaye Zuchu anatumia WCB, afu wewe unazifuata zile zile, unaona da, mimi hiyo kikweli imenikata. Imenikata kabisa Harmonize. Ya unapaka paka mtu kajiita Simba, unajua mtu kajiita Simba ina mantiki kubwa sana, umeona? Kwa nini asingejiita swala? Kwa sababu hata swala ana mabaka mabaka au chui ana mabaka mabaka. Kwa hiyo kajiita Simba kamaanisha mtu akishajiita Simba, mwanangu, hizo level zingine
Nipo na Colis Mnyama, Colis Konde Boy. Leo tumekuja kujadili ishu ambayo imetokea juzi baada ya kubadilisha muonekano wake mwaka mpya huu. Harmonize Konde Boy aka Rajabu kwa jina lake ambalo pewa na wazazi wake. Akisema muonekano huu ni muonekano mpya ambao unaleta mafanikio zaidi, huku tukiona studio mpya sana ikifunguliwa pale Mbezi Sarasara. Nipo na Colis hapa, ana maoni gani kuhusu mtazamo huo? Lakini chochote ambacho atatuzungumza Colis, drop your comment kama unamkubali sana Colis, kama una chochote unaweza ukamwambia Colis. Mambo vipi?
Da fresh.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa, bless za Mungu tunafanya tupo hapa leo eh. Kwanza nianze na kushukuru binafsi kabisa, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kunijalia, ni baraka tukufu kabisa kutoka kwake na bless kubwa kwa mja wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokujalia hususan huu mwaka mpya, nimeuanza vizuri, afya njema, baraka tele. Mwaka unaanza tu, nimekuwa balozi wa kilimo na biashara upande wa vijana. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, naakilisha sasa hivi kilimo na biashara. Kwa hiyo unaona mafanikio yangu hayo, ninavyo move kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mungu pia ndo ananisimamia na baraka zake, kwa hiyo lazima nirudishe shukrani kwake. Nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kunijalia besi hiyo, na mimi mwenyewe pia najishukuru kwa harakati zangu, day after day nazidi kupambana, sikati tamaa. Kwa hiyo bless sana. Yeah.
Tumemwona Harmonize, muonekano wake unajaji vipi kwa muonekano wa Harmonize?
Yeah, nianze na kuangalia muonekano wake, labda mwenyewe target yake abadilishe muonekano, kwa sababu yeye kawa brand. Unajua mtu akiwa brand bwana anahangaika hangaika na ile wanakuwa sometime makelele, mashabiki na watu waliomzunguka. Harmonize unatakiwa ubadilishe muonekano mwaka huu mpya, sijui hivi. Unajua brand tena lazima ujibrand, lakini kwa pale Harmonize mi sipo pamoja naye, kafeli kwa sababu design ya muonekano aloweka imemtoa, ijamweka kwenye reli, imemtoa nje ya reli, kwa sababu unavyowapa mashabiki kitu kipya, at least kile kitu kipya kiwe kina muonekano mzuri ambao unakufanyisha ushine, hasa muonekano mpya wa Harmonize hajashine. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa pamoja naye. Mimi nitakuwa na pamoja naye upande wa mafanikio wa studio, kwa sababu nimeona studio ya kijanja kabisa ambayo ipo salasala. Studio yake mpya nimeona studio kubwa, soundproof, kila kitu, yani studio ya kinyama. Pale naweza nikategemea chakula ambacho tutalishwa kupitia mziki mzuri, kupitia kiwanda cha Bongo Flava. Pale utatoka mziki mzuri. Mwaka huu tumwachie kwenye hilo, Mungu anaweza akampa mafanikio zaidi kuliko mwaka uliopita, kwa sababu mwaka uliopita Harmonize hakufanya sana mziki, alifanya sana trending. Trending ndo zilomfanyisha hadi awe pale. Kama unakumbuka ngoma zake zilizopita, toka aache ngoma yake kama binafsi, toka I Made It zile mwezi wa ngapi, sijui wa tatu, sijui wa sita zile, hajaachia tena ngoma. Tunaona anashirikishwa, anashirikiana na watu wengine, lakini zinakuwa sio ngoma zake, na hata ngoma zake zimekuwa chini ya kiwango. Lakini trending yake, trend anaoifanya Harmonize mwaka mzima, trending tu ndo zimemtrendisha hadi amefika pale, kwa sababu yeye alikuwa anaweka trending, kila trending anaweka yeye ya moto, kila trending yoyote inayoweka ndo yeye anaweka ya moto. Imemfanya hadi mziki asiwetie nguvu nyingi, atie nguvu kwenye trending. Ndo maana umemwona yuko pale, kashindwa Kufika on top mafanikio ya mziki. Ndio maana leo tunasema Kiba kachukua tunzo ya Afrika ya heshima kupitia mziki, nguvu nyingi aloweka. Lakini Harmonize angekuwa kuna labda Tanzania ingekuwa anatoa trending tunzo, labda tunzo za trending kwa mwaka huu kwa msanii, Harmonize angechukua. Lakini
Trending zake zilikuwa zihusiani mara nyingi na mziki, sana sana na mapenzi. Hii unasema vipi kwa Harmonize? Na kwa sasa hivi muonekano wake wanajaji sana, anamuigia kila kitu Diamond, afu muonekano umemkataa.
Kwa sababu wanajitahidi kwenda Nigeria. Nigeria inaponza sana kwa sababu watu wengi wa Bongo tunaangalia sana Nigeria na Marekani, kwa sababu muonekano wa ukimzungumzia Diamond, muonekano wake alikuwa anamfuata sana Chris Brown zamani, akashindwa, akaja anamfuata sana Asake. Asake ukiangalia sasa hivi Monde anavyoenda kama Asake anavyoenda, ndo Harmonize kaendelea katika pigo zile zile, kwa sababu pigo zile aloweka kaeka kasuka rasta hivi kama bandana fulani, afu kati ya bleach zile hata Zuchu anaweka mwanangu, afu Harmonize unajizailisha kweli zile bleach za kama mvimvi zile, Zuchu si ndo bleach zake anazipenda kweli. Ndo maana Harmonize kwa alivoweka zile bleach kafeli kimuonekano, hajapendeza kwa sababu Zuchu anatumia sana, afu watoto wa kike wanatumia sana. Harmonize badilisha muonekano, at least hizo bandana ungezitia hata bleach fulani hivi, kama ipo nyeusi bleach ipo hiyo nyeusi kwa angeweka kidogo, angeonekana, angependeza fresh kutokana na rangi yake, lakini bleach ile ya mvi mwanangu imemshusha, imemkata sana. Harmonize tushazoea ukisuka hatujazoea, haupendezi, lakini at least ungenyoa mnyoo fulani hivi, panki fulani hivi, amezi la kinyama, afu ukaweka bleach ungependeza. Lakini tofauti na hivyo ulivyosuka afu ukaweka bleach za mvi zimekushusha. Mimi nakwambia Harmonize, badilisha muonekano chapo haraka kabla siku hazijaenda, muonekano huo umekutoka, umekutoa kabisa nje ya reli. Ya.
Kwa hiyo kama namuonea wivu Zuchu hivi kwa muonekano wake ule, au namuonea wivu Diamond?
Wanamuonea wivu Zuchu kwa sababu ule muonekano Zuchu ndo anakuja nao sana, tushazoea. Mara kaeka rasta hizi, bleach hizi, kama kaeka bleach hizi, Zuchu ndo zinakuwa bleach za rangi rangi tofauti. Kwa hiyo mwanaume huwezi ukaeka bleach ambayo anaeka sana mtoto wa kike. Umeona hapo kwamba unakuwa una disappoint watu. Watu wanaanza kukudesign vitu viwili tofauti ambao mashabiki wako wanakuwa katika mind yao ya akili wanakuwa kuna kitu wanakiwaza, oh, mbona kaeka bleach hizi? Kwa hiyo na kwa make sense. Yeah.
Kwa hiyo nini cha kumshauri sasa hivi Harmonize katika muonekano wake mpya ambao mashabiki wake wengi sana wametokea kumkataa, na yeye mwenyewe anajiproud tu mtampenda kwa sababu amesifiwa na kina Mwijaku na wapi, na mara nyingi amekuwa amefanya hivyo. Tumeona alivyokuwa katika Penzi na Malaika, hata yeye mwenyewe alikuwa mmoja wapo kupinga mapenzi haya, lakini pia sasa hivi anaonekana kufanya vitu vya tofauti sana Harmonize. Kuna kitu gani cha kumwambia Harmonize kwa tabia hizi ambazo amezionyesha za mwaka jana mpaka sasa hivi anarudi nacho? Kila kitu anachokifanya sasa hivi mashabiki wake wanakuwa namba moja kumpinga yeye mwenyewe, ukiachana na wale wapinzani wake.
Kitu ambacho nachoweza nikamwambia bwana Harmonize aka Konde aka Tembo, upo hapo kwa sababu ya mashabiki, japo katika maisha una personality wako, ubinafsi wako, lakini industry mzima ndo inakubeba na kuweka hapo. Kwa hiyo mashabiki wengi siku zote inatakiwa uwape. Kama kuna wachache wamekusifia na wamekushauri ubadilishe muonekano, lakini mashabiki wako unaona wamekujia juu kabisa kwamba muonekano wako umewadisappoint watu. Faster Harmonize, badilika hizo rasta at least na hizo bandana, tia hata bleach nyingine tofauti na hiyo ya mvi mvi, hiyo inakukata kwa sababu upande wa pili kule alikuwa anatumia mtoto wa kike ambaye Zuchu anatumia WCB, afu ona anazifuata zile zile, unaona da, mimi hiyo kikweli imenikata. Imenikata kabisa Harmonize. Ya, nachoweza kumwambia iko abadilishe fast. At least angeika hata black, angesuka afu akaeka black, angenoga. Kulipo umesuka hizo bandana afu umeweka bleach ya kike ambayo anatumia sana Zuchu, watoto wa kike ndo wanatumia hapa mjini, inakata kabisa. Ni da Harmonize. Mwanangu hapo Harmonize umefeli, in short ndo nakwambia hicho.
Tumemuona kaka mkubwa akiachia kionjo cha nyimbo yake mpya ambao anakufungulia mwaka. Tuliona nyimbo za kufungulia mwaka akiwa anatoa nzuri sana Harmonize nani Diamond. Sijajua kwa hii ngoma ambayo itaotoka itakuwa ina mandhari gani. Tulimuona katika Yatapita na Zuena, ngoma ambazo ni nzuri sana ambazo zina maadili mengi ambayo anafundisha. Kwa hiyo sasa kwa hili unasemaje kidogo?
Kwa hili ngoja tuone, ninachosema hapa, ngoja tuone kitochojiri, ila kwa mziki mzuri anafanya vizuri sana. Ukimzungumzia Diamond unamzungumzia mtu mwingine kabisa ambaye da Afrika anaikimbiza, anaelekea duniani kabisa huko. Kwa hiyo kwa hili sina shaka naye sana, niko na nimeshikwa hatamu kuona labda inaweza ikajirudia katika magoma aliyopita, Zuena yatapita, alifanya vizuri sana, afu ilikuwa mwanzo wa mwaka kama hivi.
Mm. Mm.
Mi bless Diamond Platnumz, Simba mtumbadi, unapaka paka mtu kajiita Simba. Unajua mtu kajiita Simba ina mantiki kubwa sana, umeona? Kwa nini asingejiita swala? Kwa sababu hata swala ana mabaka mabaka, au chui ana mabaka mabaka. Kwa hiyo kajiita Simba kamaanisha mtu akishajiita Simba, mwanangu, hizo level zingine kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ngoja tuone huo mziki, nahisi utakuwa mziki mzuri pia, kwa sababu Januari vitu vingi mtu anavyojipanga kwanza na Januari huwaga anaanzaga vizuri sana, hususan kupitia mziki, hawezi kuangusha mashabiki wake.
Mm.
Kwa hiyo hili nahisi itakuwa bam bam, Konde nini Platinum Simba hajai kuniangusha kwenye hili.
Mm. Mm. Umemwona Mbosso, watu wanamuita mfalme wa mapenzi. Nataka nisikie komenti yako tu kuhusu Mbosso. Amefungua na nyimbo moja hivi, nakupenda au kukupenda ni baraa sana.
Mwindi wa kusini ule, alafu hususan mtoto wa pwani.
Eh.
Mapenzi ndo alipozaliwa huku pwani tena Mbosso hajai kukosea kwenye hili.
Mm.
Mbosso mimi sina shaka naye.
Mm.
Kwa hiyo Mbosso unaangalia ngoma zake zote, hasa Mbosso akiimba mapenzi, mtu mwingine Mbosso, mtu mwingine.
Mm. Mm.
Yani ukizungumzia uimbaji wake wa mapenzi kwa Mbosso kwenye industry ya Bongo, kiwanda cha Bongo Flava,
Mm. Mm. Mm.
balaa zito.
Balaa zito.
Balaa zito nakwambia hivyo kwa sababu Muhindi wa kusini kama yule hajawahi kukosea.
Hajai kukosea.
Hajawahi kukosea na anyangushagi.
Mm. Una neno gani la mwisho kuambia mashabiki zako Colis wanaokufuatilia kwa kupitia platform hizi?
Anyangushagi kabisa. Mashabiki zangu waendelee kunifuatilia, endelee kunisapoti kwa sababu mwaka tumeuanza ndo Januari tumeianza. Kwa hiyo tuna malengo mengi. Tuendelee kufuatiliana, tuendelee kusapotiana, mambo mengi yanakuja bam bam, na mengine matamu watapata kupitia mitandao yote ya kijamii.
Bwana huyo alikuwa ni Colis Mnyama akitoa komenti yake kuhusu muonekano mpya wa Harmonize, lakini akisema kwamba muonekano ule unafananishwa na muonekano kama wa Zuchu ambaye mara nyingi tumemwona akiwa anasuka mitindo kama ile, akiweka bleach zile za mvi au rangi ya njano au kama si njano hivi, kama nitakuwa sikosei kwa lugha fupi. Lakini tumeweza kumgusia kidogo Mbosso kwa alivyoanza mwaka, lakini tumeweza kugusia pia Diamond Platnumz kushare katika Instagram yake kionjo cha nyimbo mpya ambayo inatoka. Umeweza kusikia comment yake pale na maoni yake. Drop your comment kwa kile kitu ambacho amezungumza Colis Mnyama kuhusu muonekano wa Harmonize, lakini pia kufananishwa kama na Zuchu na kionjo kipya cha Diamond Platnumz. Utakuwa umetisha zaidi.